Na mambo ni mazuri kweli kweli, ikiwa leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2026, Yanga Day ndivyo ambavyo unaweza kusema, ama kilele cha wiki ya mwananchi. Wananchi wanaendelea kufurika hapa uwanjani, shughuli ni nzuri kweli kweli, lakini nikwambie tu ya kwamba sisi tupo na tunaendelea pia kukupatia exclusive kwenye siku nzuri ya Yanga Day ama kilele cha wiki ya mwananchi, na taarifa hizi bwana zinapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutembelea kijana wako. Fika kiwandani ili tukupatie bati nzuri original, hazipauki na wala hazishiki kutu. Piga simu 0782 055 044, ni 0782 055 044 ili tuweze kukuhudumia. Lakini kubwa zaidi kwenye wiki hii ama kilele cha wiki ya wananchi leo kwenye dimba la Uhuru, Dar es Salaam Tanzania, ni namba 6 inakwenda kutambulishwa ni nani? Mambo ni mazito kweli kweli. Tunafahamu kwamba Young Africans wana wachezaji wawili namba 6 ambao wanazungumzwa na wao ndio surprise kubwa. Sasa nani atakwenda kutambulishwa? Faisal Salum Feitoto ama Alphonse Mabula? Yote nitakupatia hapa kodi hiyo nzuri kweli kweli. Niko na hapa Kadege Chauya, miongoni mwa mashabiki na wanachama wa Kongo kweli kweli wa klabu ya Young Africans. Uko vizuri mzee wangu?
Namshukuru niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Salama kabisa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
Ni furaha tu.
Umeipokeaje siku ya leo ya wananchi, kilele chenu hiki wananchi nyie leo?
Leo ni siku ya amani, ni siku ya furaha. Kwanza furaha kubwa ilichokifanya mpaka leo siku ya wananchi ikawa siku bora jana baada ya Simba kupoteza.
Okay.
Kwa sababu Simba amepoteza kwa timu ambayo dhaifu dhaifu, Polisi ya Kenya. Hicho ndio tunacholaumu sisi. Yaani Simba anatuzalisha hapa Tanzania na Polisi ya Kenya. Kenya Polisi wanapata matokeo kweli kwa Simba. Hivi mimi nataka nikuulize mwandishi wa habari au Sisco.
Ndio.
Unategemea kama pale wangekuwa ndio Yanga wanacheza na Polisi, wangekufa ngapi? Hata kama wacheze wachezaji wanatokea benchi. Na ndio maana tukisema kwamba Yanga ni kubwa, Yanga kikosi imara, injinia hajawahi kukosea, nyinyi mnasema oh, nyinyi mnapendelea Yanga. Jamani Yanga kiboko hivyo. Jamani Yanga kiboko. Kwa sababu angalia wao wamepoteza goli moja. Ingekuwa Yanga na Polisi, wale Polisi wangekufa hata goli 3 4.
Okay.
Sasa wale wameenda kumsajili striker lirefu inaitwa Sidumbia. Hamna kitu ninachokwambia mimi.
Lakini Polisi si timu ndogo, imefanya usajili mzuri Kadege Chauya. Wako pale wachezaji ambao walipita Singida Black Stars ambaye ilifunga goli maana Ilupia sio mchezaji mbaya na aliwaadhibu, huenda anawaijua vizuri Simba, ndio maana walifanya mistake akawaadhibu. Na si timu ya kubeza, lakini pia unaweza kusema labda lile ni bonanza, ndio maana Simba labda hawakutaka kutoa mapanga yao yote wakiamini kwamba watakwenda kukutana na nyinyi Young Africans tarehe 12, kwa maana siku chache tu ambazo zimebaki. Kwa hiyo waliogopa kukupatia wewe mbinu. Labda walifanya hivyo Simba.
Nakwambia hivi, tunapoenda kwa nyinyi ndio mtaamini tarehe 12.
Okay.
Maana sisi tukiongea kwamba Simba mbovu nyinyi muamini. Simba kuna mtu pale mjanja mjanja wanapigwa wale usajili ule. Yaani Simba ni klabu kubwa, wachezaji wadogo.
Hapana.
Kina Dumbi hayo hamna kitu jamani, mimi nasema. Na mkiamini tarehe 12 mtaamini kwamba Simba anakwenda kufa goli ngapi, ndio mtaamini sasa. Ujue nikwambie kule Kenya wale Polisi ndio mabingwa. Kwa hiyo wangekuja Tanzania hapa kucheza na Yanga wangecheza na mabingwa wenzao.
Okay.
Lakini kwa sababu ni Kenya kule ni mabingwa Polisi, na hapa mmoja kucheza na mtu mshindi wa pili hapa Tanzania, na ndio maana Simba kafungwa kiulaini tu. Kwa hiyo kama angecheza na Yanga ambao ni mabingwa wenzao, ungeona matokeo. Kwanza wale Polisi, mimi nakwambia mamangu mzazi asingekubali kucheza na Yanga. Kwa sababu kipigo alichokuwa angepata aibu. Hata kama angecheza Yanga B bado hawana uwezo kuifunga Yanga wale. Umeona bwana? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo dhaifu, dhaifu, dhaifu. Mimi nakwambia kwanza Simba inatia aibu, na kwenye ligi ya mabingwa Simba ndo kabisa itakuwa aibu.
Okay.
Mimi nakwambia haifiki kokote, hata kwenye makundi haingii. Mamangu mzazi mimi nakwambieni.
Hatari kweli kweli, hivyo ndivyo ambavyo Kadege anaendelea kuzungumza nami hapa. Shughuli ni nzito kweli kweli. Yanga Day, Yanga wanaendelea kuhakikisha mambo yanakuwa moto. Tayari viti vimewekwa nje, kwa maana uwanja ukijaa, wao wanaamini kwamba wataujaza uwanja mapema. Kwa hiyo kama uwanja utajaa, basi mashabiki wachache ambao watajitokeza kwenye uwanja huo wa Uhuru watakaa nje kwa ajili ya kushuhudia mtanange ambao utapigwa na kushuhudia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na timu hiyo, akina Fred Ngoma, lakini akina Peter Shalulile na wachezaji kadha wa kadha. Hiyo sio story kubwa. Story kubwa ni nani namba 6, nani Kwenda kutambulishwa Alphonse Mabula ama Faisal Salum Fei Toto. Hapo ndipo kodi ilipo. Mimi nitakupatia kodi, lakini mashabiki wao wanajua nani anakwenda kutambulishwa. Kadege Chauya, nani namba 6 ambayo inakwenda kutambulishwa ni Alphonse Mabula ama Faisal Salum Fei Toto, kwa mujibu wa vyanzo vyako kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans?
Yaani sio siri tena, tuweke wazi. Anayekwenda kutambulishwa namba 6 ni Fei Toto.
Faisal Salum.
Faisal Salum ndio anakwenda kutambulishwa ndio jezi namba 6. Ni kiungo ambaye bora mpaka timu ya taifa anafanya vizuri sana na timu yake nani yule yani niseme si mwanachama na wa Yanga, yani Wazanzibari jamani, Wazanzibari wote Yanga.
Mnampenda sana Faisal Salum.
Na ndio maana hata Simba alipomtaka kaona narudi nyumbani.
Lakini Simba amesema bado usajili hawajamaliza.
Umeona
Na wamesema watawaliza kweli kweli. Na tajiri yao walisema pesa ziko benki kwa ajili ya usajili.
Huyo ni uongo, ndio maana nakwambia hivi. Yaani jamani mimi nakwambia Simba wanapigwa. Kwa sababu Simba wachezaji unaona wale wote wale, wachezaji wengi pale ni wa mkopo.
Okay.
Wale kina Basagwa, si kina nani, si kina Aula, wale wote ni wa mkopo. Simba hajawahi kusajili mchezaji kwa hela hivi, Simba hela hakuna. Na ndio maana ugomvi tu. Sasa hivi wana ugomvi na Mangungu. Hivi goli la jana lililofungwa jana, tayari umeshaanza kuona Mangungu mbaya. Umeona?
Yeah.
Sijui Masia Medeli kafanyaje. Sio, yani vurugu. Kwa hiyo ninachokwambia anakwenda kutambulishwa leo. Leo ni Faisal Salum karudi nyumbani.
Fei Toto anarejea nyumbani.
Fei Toto anarudia nyumbani.
Lakini
Ndio maana naambieni Yanga bora hata kwenye usajili jamani.
Yanga ni bora. Maneno yako Kadege. Sawa, lakini na wao Simba wanasema timu yao bora. Hapo kwenye usajili wa Fei Toto, Fei yuko Rwanda, Azam wako Rwanda, na Fei pia yuko Rwanda. Tamtambulisha kwa namna gani? Na ndio maana watu wengi wanafikiri labda Alphonse Mabula ndio ambaye anakwenda kutambulishwa muda huu, kwa sababu Faisal Salum bado hajarejea kwenye ardhi ya Tanzania, yuko na Azam FC pale Rwanda, ijapokuwa mechi za kirafiki hachezi, mazoezi anafanya. Mtamtambulisha kwa namna gani mchezaji yuko Rwanda, ama amerejea kisirisiri, ama nini mtatumia ili kumtambulisha Faisal Salum, au mlirekodi clip?
Na ndio Faisal yupo hapo mjini.
Yuko mjini.
Faisal yupo hapa mjini na ndio maana Rwanda umuoni yuko hapa mjini na leo anatambulishwa na anaanza kazi rasmi. Ndio nakwambia sasa. Ndio maana kimya kingi ndio kina mshindo jamani.
Okay.
Mshindo wenyewe ndio huu. Yaani Yanga hataki jambo lao washindwe. Yanga hii ya kutaka ligi ya mabingwa ilete ligi ya mabingwa hapa Tanzania washindwe. Faisal ndani, sijui Mugisha ndani, Alphonse Mabula ndani, sijui Mugisha.
Alphonse Mabula Mugisha.
Yaani jamani injinia kafanya balaa. Jamani GSM kafanya balaa jamani. GSM kafanya balaa kwa sababu yeye anajua anachokifanya.
Ndio. Sawa. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli ndani ya Uhuru Stadium, Dar es Salaam, Temeke, Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kuzungumza mimi hapa na Kadege Chauya. Nilikwambia pia tunasubiri Yanga watambulishe namba 6, lakini Alphonse Mabula ama Faisal Salum Fei Toto ndio kitendawili. Kwa Faisal Salum na Fei Toto mimi sina shida wala shaka, ni kuhakikishie kwamba Fei atacheza Yanga. Kama sio dirisha hili, basi dirisha kubwa ndio kauli, dirisha dogo ndio kauli yangu ya siku zote kwamba Fei lazima acheze Young Africans. Kama sio dirisha hili kubwa, basi ni dirisha dogo. Lakini namba 6 ni nani? Wako watu hawa wawili, huenda kawa Fei ama sio Fei, lakini ndio exclusive ambayo watu wanaisubiri, na huenda hii ndiyo kitu ambayo inafanya watu waendelee kubaki kwenye runinga zao, lakini pia hii ndio kitu ambayo inafanya watu waendelee kuifuatilia wiki hii, hasa kilele hiki cha wiki ya mwananchi. Watu wanamhitaji Faisal Salum Fei Toto, na ikitambulishwa namba 6 kwamba ni Faisal Salum Fei Toto, nafikiri kuna watu wataumia kweli kweli, kwa sababu Fei anatakiwa na timu zote Tanzania, sio Simba, sio Yanga, hata Azam mwenyewe wanatamani endelee kubaki, na ndio maana kumekuwa na vigumu gumu kidogo kukubali kumwachia mchezaji huyo Faisal Salum Fei Toto Faila Sufi. Kadege Chauya, neno la mwisho kwa wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans.
Ninachosema kwamba waangalie leo hapo katika bonanza hilo, tunasema bonanza. Kwa Yanga nasema bonanza. Sasa angalieni ubora wa Yanga kuanzia leo. Sawa? Yanga leo angalia ubora kuanzia leo.
Yeah.
Hapo tarehe 12 tunakwenda kumalizia tu. Kwa sababu Simba na Yanga jamani tena sio wapinzani hao, au ni kuburuza tu. Kwa hiyo sisi tunapo leo tunawazilisha ndio wataona leo. Kuanzia goli 3 kwenda mbele wanakufa hao.
Okay. Okay.
Alafu tarehe 12 wanakwenda kufa Simba sasa kwenye ngao ya jamii. Hapo ndipo mtapokujua kwamba Yanga ni kubwa kuliko Simba. Si mnanielewa?
Tali kweli kweli. Nakuelewa sana mzee wangu.
Tarehe 12 anakwenda kufa pale Zanzibar, anakwenda kufa mnyama, sio chini ya goli 2-3 ninachokwambia mimi.
Anakwenda kufa mnyama. Na mnyama anasema alijificha na yeye hajaonyesha makucha yake 12 utakwenda kuyaona.
Hayo ndio maneno yao, usajili wamefeli, wameleta watu ajabu ajabu.
Bwana sawa, mimi naitwa Cisco, tutaendelea pia kupatia taarifa zote, usibanduke, baki nasi karibu, uendelee kuselelea matangazo jadidi kweli kweli, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa na Bati Quality, kampuni nzuri ya mabati ambayo inazalisha na kusambaza bati ya aina zote.
Kwenye usajili wamefeli.
Ukitaka bati nipigie, hii ni namba yangu tafadhali, ukipiga tuzungumze biashara ya mabati ama kutangaza biashara yako kupitia sisi na si mambo mengineyo. Ni 0782 055 044, ni 0782 055 044. Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailika masalam.